Daudi analia katika Zaburi, anasema niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, roho iliyotulia ndani yako. Anaambia usiniondolee Roho Mtakatifu, kwa sababu nimejua asili yangu ni dhambi, asili yangu ni ubaya, asili yangu ni matatizo, nisipokuwa na wewe Roho Mtakatifu. Biblia yangu inamzungumzia mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Sauli, ambaye baadaye alibadilishwa jina lake akaitwa Paulo. Hapo kwanza kabla Kristo Yesu alikuwa ni muuaji, akaua, ndio asili yake, kutaka kuona kanisa likiharibika, watu wakivurugika, mabaya akiwakuta watu, ndio asili yake. Lakini the moment Yesu Kristo anaingia ndani ya kwake, then tunaenda kumuona Paulo anaanza kuhubiri habari njema. Tunamwona Paulo matunda ya Roho anazaliwa ndani yake. Tunamwona Paulo akiwa na upendo, ile asili imeondoka, Yesu Kristo yuko ndani yake, Kainos imeingia ndani yake, Chadash imeingia ndani yake, huyu mtu amekuwa mpya. That's why we need Jesus. Rakabashakataya. I wish mtu mmoja nielewe.